Tanzania, Uganda, Australia, Donald Trump, come on! Hey, my people, as I'm talking to you now, Kenyans are now relocating to Tanzania. They are relocating to Tanzania. They are protesting with Tanzanians. Some of you are wondering, these Kenyan people, they like problem, oh, they like trouble, oh. Why are they going to Tanzania? What are they going to go and do? Follow me, let me show you. Follow me, come, come. My people, this life no balance, oh. This life no balance. The president of Tanzania has locked up all her opponents in prison. Hey! The president of Tanzania have locked up all her opponents in prison. The ones she cannot lock up, she disqualified them. She disqualified them. That is why Kenyans are relocating to Tanzania to go and protest. Hi! Are we now in democracy or in democracy? Why is everybody going crazy in democracy? Hi! Kenyans, continue. You guys should move to Tanzania. We are with thee. Kenyans, we are with thee. 2 minutes, man.
Sometimes I do wish that I am Kenyan. Sometimes I do wish that I do have a Kenyan blood in my system. Sometimes I do also wish that Kenya could have been a neighboring country to my country. Because these are the only people in Africa that you could quickly depend on them, if they are your neighbors, to come and help you out to fight against bad governance. You see, the people of Tanzania are doing protestation. They didn't need to call Kenyans to come and help them. They didn't need. They didn't even mention and say, "Oh, Kenyans, come and help us." No. Immediately Kenyans heard that the people of Tanzania are being marginalized. Immediately Kenyans heard that the people of Tanzania are being terrorized by their own government because they are protesting for their rights. Kenyans storms into Tanzania. Kenyans have stormed into the Kenyan border between Kenya and Tanzania has been flooded by Kenyans coming into Tanzania to help. This is the kind of Africa I want. The kind of Africa where we have Africans who are willing to fight for their rights, willing to protestation against these evil bastards that wants to chain us, that wants to put locks on our necks, that wants us to be in a position where when they say jump into a pit, we just jump immediately. I don't know why Tanzanian people are protesting about their government. I don't know. But one thing I know about is anything that has to do with protest, it means people are protesting for their rights. You will never see somebody or people come out to protestation about the good things that their government are doing to them. No. Kenyans, please tell me how to become Kenyan. Please, I want to become Kenyan. If it's possible, I need a Kenyan passport as soon as possible. I don't know. Maybe I could go to Kenya and then change my blood and go to the nearest hospital and then they put me a Kenyan blood in my system so I could become a Kenyan. Because what you people are doing, I don't know if I'm supposed to fear or respect you people at this moment. One love to my Kenyan people. One love. One, no, sorry. One time.
We all need a sprinkle of the Kenyan mindset in our lives. We all need Kenyan friends that can speak wisdom into our lives, so much such that we will know what to do and how to do what to do, especially in fighting bad governance. Look at what is happening in Tanzania. Kenyans need not be called. Kenyans were not called. They didn't wait for Tanzanians to say, "My Kenyans, please come and help." They have been having all this back and forth with Tanzanians that you have to stand up for yourselves. Now, Tanzanians stand up for themselves and Kenyans say, "We see you, we appreciate that, and we are coming to give you our physical, moral, spiritual, everything support." Kenyans turned up for Tanzanians. That is something which we have to appreciate on a daily basis. We all need neighbors like Kenyans. It's amazing seeing how Kenyans handle things the way they do. It is iconic how there's this thing about the unity within them and their urge to wanting to fix this shithole continent.
Thank you, Kenyans, for what you're doing. We see you. We appreciate you guys. We love you guys. We need that energy. If we all had that energy, that fighting spirit that Kenyans have, especially these their Gen Zs, I don't think we should be having any problems anymore on the continent. But then again, big ups to each and every one of you. Tanzania, we see you. Our hearts are with you. Kenyans, thank you for a job well done and a job that you are still doing. We see each and every one of you around the world. Much love. Here is the breaking news. Kenyans have been tear-gassed by the police in an attempt to cross over the Namanga border into Tanzania to support Tanzanians during their protest. Remember that Tanzanians are still facing a heated protest amidst the election period, and Kenyans are saying they won't sit quiet and watch Tanzania go into dust. Kenyans have that history of supporting their African brothers and sisters, and they say Tanzania is no exception, and they will show Tanzania the love that they have within them. What a time to be African. What do you think about this move? Is it a noble move, or you think it is a wastage of time and energy?
Hawa Wakenya ambao wanafosi wanataka kuingia katika Namanga boda pale kuja kuwasaidia maandamano, unawaambia nini?
Hapana, watulie, tunajiweza. Tuwalipie.
Hamutaki msaada.
Watulie, maana wenyewe wameshafanya, watuachie sasa na sisi.
We jamaa, si niliwaambia Wakenya lazima waingie Tanzania? Si niliwaambia Wakenya lazima waingie? Haya, unajua saa hii tunasema vile tunaongea, we have almost 3,700, close to 4,000 Kenyans in Tanzania in the protest. In the protest, about 4,000. Wameingiaje? Angalia news za border. Angalia news za border. Wakenya waliingia na manduthi. Kenyans. Tanzania, county number 48. Thank you.
Yani after Wakenya wamechanua Watanzania, nakwambia bana, ama jamaa wamechangamka design nyingine hapo ngori. So, as you all know, jana Tanzania bana ndio ilikuwa election day, na bado at the same time ama jamaa walikuwa na demonstrate manzi. So, Tanzanian government jana iliweka curfew kutoka 6 jioni to 6 AM asubuhi. Na ndio amini jamaa pia ni mambo mbaya. Imagine waliendaga against hiyo curfew rules, wakajitoa wote wote usiku bana, wakaendeleanga na kuandamana. So mi kuna kitu ama jamaa walifanya enye ilinishtua na ilinibamba vibaya sana. Imagine place fulani inajiita huko Mwanza, ama jamaa walitoka, wakaenda kwa police station fulani hapo hivyo, imagine, wakatoa masuspects wote, mabusu wote wenye walikuwa huko ndani, wakawatoa, wakawafree, wakachoma hiyo police station yote, imagine. Na inasemekana kuna Wakenya waliendanga huko bado kusaidia Watanzania kuandamana, and venye tunaongea mpaka saa hizi, hao Wakenya bado wako Tanzania, walilala huko hivyo, walikesha na wao huko hivyo. Na nashuku sana bana, kitu kama hii lazima kuna Mkenya alikuwa included kwa hii story. Juu hii courage ya kwenda kuchoma police station na kufree wafungwa wote. We! Lakini kitu ni ngori vibaya sana. And thank you so much kwa Wakenya wote wenye walirepresent, si ndio? Mlikaa chini hivi mkaamua bana, lazima msaidie majirani. Mlifanya vizuri sana. Yaani mnajitoa Kenya kwenda kusaidia mandugu zenyu Tanzania kuandamana na kukomboa nchi yao, si ndio? Watanzania pia wanafanya kitu poa by the way. Gen Zs wa Tanzania wote waendelee na hiyo spirit manzi. Juu nani atasave nchi yao? Wanafanya kitu poa sana, and as Kenyans, we wish them well. Tunasimama na wao.
Now, Kenyans, my fellow Kenyans, is it wrong to be a Kenyan? Is it wrong? Anybody in the world must desire to be a Kenyan. You must decide to test being a Kenyan. You must wear Kenyanism at some point in your life because we don't like nonsense. We don't like pettiness. We don't like mood swings. We don't like stupidity. We don't like mediocrity. We don't like buffoonery. We don't like nonsense.
We have decided to cross the border and help our sisters, Tanzanians, fight the regime of mood swings. We cannot be quiet when our sisters are suffering. Our sisters must not suffer. Hata wewe, your small sister, would you allow your small sister to suffer? You fight for that, whoever. Kenyans, you are not people. You are...
Mwisho alisema hakuna mtu anafaa kukanyaga hiyo no man's land. Hii si maandamano yetu, but hey, hapo anasema move bitch, get out the way, bitch, get out the way. Wakenya wako ready. Wenye walienda walikuwa wanasema ati kuna wenye walipigwa, sasa wanajaribu pia hao kuvuka. Yaani Wakenya mmeenda kutingiza boda ya Tanzania na Kenya hapo Namanga. Nimeona vile watu wanajaribu kutatanisha hapo hivyo. Hadi walituma AP waende waambie mrudi home, na bado mnasema sisi si Wakenya. Hadi wanasema ati hadi ilibidi AP ameenda kuongelesha wase wa Tanzania, akawaambia ati wasitupe tear gas Kenya. Hatutishwi, hatutishwi. Wakaambia tena ati Kenya msitupe mawe iende Tanzania. Na wakasema mwisho.
Majamaa, mimi naomba ni bulanda pale Namanga inachacha, sio iko hivi. Jana mafedi wa TZ walikuwa area hapo karibu na border, alafu wakaanza kushoot aimlessly. Kwa hiyo harakati bamba moja ikapata nini, Mkenya akiwa kwa pande ya Kenya akadedi. So sasa hivi tunabanja Wakenya wako hapo kwa border wanataka kuvuka waende huko TZ kuprotest kwa sababu kwa nini hawa jamaa mafedi huko walikuwa tu wanashoot aimlessly na kama madam Kenya wetu. Mimi nakwambia ni bulanda, sasa hapo kwa border inachacha.
Ai, kutetea Wakenya. Yaani Wakenya, kwani Wakenya nini inawasumbuanga Wakenya? Sababu nyinyi kuwatetea ni ngumu. Sasa imagine, si leo ndio kulikuwa Tanzania wana vote. Leo ndio kulikuwa na voting Tanzania. Na sasa sababu the current president amekataa opponent wakuwe kwa ballot box. Kukatokea mgomo huko. Now, can you imagine that ile namba kubwa ya wale ambao wanaandamana ni Wakenya? Now the most interesting part is Wakenya wametokea kwa street. Alafu wanasema kwamba ati hao askari wa Tanzania hawana tear gas. So should wawaue ama wafanye nini? So Wakenya mlifika Tanzania saa ngapi? Mlifika Tanzania aje? Na mlienda Tanzania kufanya nini? Nyinyi kuwatetea ni ngumu. Wakenya kuwatetea ni ngumu sana. Ati Mkenya ametoka Kenya, akavuka boda, ameenda kwa maandamano ya Tanzania. Nyinyi Wakenya, nyinyi kuwatetea. Alafu sasa wana demand tear gas. Nyinyi kuwatetea ni ngumu, hapana. Anyi rudini, rudini, rudini kwenu, tokeni huko bana, tokeni, si mlifukuzwa huko na Suluhu? Si mmesahau mlifukuzwa Tanzania? Tokeni.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Madam nakudai, umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high juu walai zimenice.
Mkono moja mbele, ngine iende rembe, baila, baila, yoni.